الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار، فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. كتب معاوية ابن أبي سفيان إلى المغيرة بن شعبة أن اكتب لي بشيء سمعته من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فكتب المغيرة: سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن الله كره لكم ثلاث: القيل والقال، وإضاعة المال، وكثرة السؤال. أيها المسلمون عباد الله، بعدكم حميد جل جلاله na kumwombea ziada ya sala na salam Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ali zake na masahaba zake mpaka siku ya Kiyama. Muawiya ibn Abi Sufyan, sahaba bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alimwandikia Mughira ibn Shu'ba, naye pia ni katika masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muawiya akamwambia Al-Mughira, uktub li bi shay'in sami'tahu min Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, niandikie hadithi ambayo ulisikia kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mughira ibn Shu'ba akamwandikia Muawiya ibn Abi Sufyan, sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume alayhi salatu wassalam anasema, inna Allaha kariha lakum thalathan, hakika Allah anachukia kwenu mambo matatu, hayapendi wala hapendi myafanye hayo mambo matatu. Jambo la kwanza, alqil walqal, umbea. Jambo la pili, idha'at almal, kupoteza mali. Na jambo la tatu, kathrata sual, kukithirisha maswali. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameukataza umma, kwa kuwa Allah azza wa jalla hayapendi. Ni mambo mazito, na miongoni mwa yale ambayo yanaonyesha uzito wake ni pale Mughira ibn Shu'ba alipotakiwa na Muawiya ibn Abi Sufyan kumwandikia aliyoyasikia kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Muawiya akiwa mheshimiwa kiongozi.
Lakini katika yale aliyoyaandika Mughira ibn Shu'ba ni pamoja na haya mambo matatu ambayo hayapendwi na Allah azza wa jalla. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika Allah azza wa jalla kuna mambo ametuainishia na kutubainishia na akatuelezea kuwa anayapenda, akatuhimiza tuyafanye. Lakini kuna mengine ametutahadharisha, akatuonya na akatubainishia kuwa anayachukia na akatukataza kuyafanya. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, hakika halali iko wazi, imebainishwa ndani ya Qur'an sawia na maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa innal harama bayyinun, na hakika haramu vile vile iko bayana, imebainishwa ndani ya Qur'an sawia na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal abdul mu'minul fatin, na mu'min ambaye ni mwerevu, yati mardhatillah wa yajtanibu almuharramat, mu'min anayafanya yale ambayo yanapendwa na Allah azza wa jalla katika mambo ya taa, na anayeepuka yale ambayo yanachukiwa na Allah azza wa jalla katika mambo ya maasiya na uovu. Na katika mabaya, Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuelekeza tuyaepuke mabaya yote, sawaan baya hilo liwe kubwa au liwe dogo. Qala alayhi salatu wassalam, idha amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum wa idha nahaytukum an shay'in fajtanibuhu, ninapokuamrisheni jambo lolote katika mambo ya kheri lifanyeni kadri ya uwezo wenu, fattaqullaha mastata'tum. Lakini wa idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu, ninapowakataza jambo basi liepukeni. Kwenye kuepuka hakuna uwezo, maana kila lililokatazwa linaepukika. Haya matatu ni miongoni mwa mambo ambayo Allah azza wa jalla hayapendi na ni mepesi sana kwa wengi miongoni mwetu, lakini ubaya wake ni mkubwa na maafa yake ni makubwa. Jambo la kwanza alilomwandikia Mughira ibn Shu'ba Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhuma, na akambainishia kwamba Allah halipendi alqil walqal. Alqil walqal, pamesemwa na fulani akasema, nimesikia, inasemekana. Hii ndiyo maana ya alqil walqal. Inaweza kufasiriwa kathratul kalam fima la yani, ni mtu kukithirisha mazungumzo katika mambo ambayo hayamuhusu. Inaweza kufasiriwa alqil walqal, alkalamu kabla tathabuti, ni mtu kulizungumza jambo kabla hajalithibitisha. Yote haya ni miongoni mwa tafsiri ambazo wamezifasiri wanachuoni fi maana alqil walqal, lakini sisi kwa Kiswahili tukasema kilichokatazwa hapa ni umbea, lakini inaweza kutumika lugha nyingine yoyote. Hakika katika mazuri ya sheria ni pamoja na katazo hili. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amewakataza Waislamu kuyazungumza ambayo hawajayathibitisha, kama ambavyo amewakataza Waislamu kuyaingilia ambayo hayawahusu. Qala alayhi salatu wassalam, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'ni, katika wema na uzuri wa Muislamu wa mja ni kuacha mambo yasiyomuhusu, ikiwa ni pamoja na kuyasemea, ikiwa ni pamoja na kuyazungumzia. Lakini kadhalika Allah azza wa jalla anatubainishia na kutuelekeza ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, enyi mlioamini, akikujieni fasiki na habari yoyote ithibitisheni kabla hamjaipokea, kabla hamjaisambaza. Antusibu qauman bijahala, msije mkawasibu watu, mkatia watu kwenye madhara kwa kutokujua, kwa maneno tu ya kusikia.
Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, hatimaye mkaingia katika majuto kwa yale mliyoyafanya. Leo habari za uongo zimekithiri, habari za umbea zimekithiri, habari zinaenezwa kabla ya waenezaji kuzithibitisha. Jambo hili linachukiwa na Allah Azza wa Jalla, kwani linaingia katika maana ya alqil walqal. Waislamu tumelelewa katika malezi mazuri mno, tumelelewa katika kilele cha adabu na kulipa kila jambo stahiki yake na uzito wake. Lakini kadhalika Muislamu amelelewa katika malezi ya kuchunga na kuulinda ulimi wake, asiliseme lile ambalo halijui na asilisambaze lile ambalo si la kusambazwa. Lakini kadhalika hakuna miongoni mwetu aliyepewa jukumu la kufuatilia maisha ya watu ili yawe ndiyo hadithi katika vijiwe na mikutano ya watu. Haya yote Allah Azza wa Jalla anayachukia na Allah Azza wa Jalla hayapendi. Alqil walqal. Leo imekuwa ni desturi kwa baadhi ya Waislamu wanapokaa katika vijiwe vyao, maneno yao na hadithi zao ni fulani kafanya, fulani kaja, fulani kaenda, fulani karudi. Hakuna zaidi ya hayo. Na wengine mpaka huwatungia watu mambo ili mradi na wao wawe wamesema katika vijiwe vyao. Hili ni jambo ambalo Allah Azza wa Jalla analichukia. Kadhalika miongoni mwa yale yanayochukiwa na Allah Azza wa Jalla, idaat almal, ni kuipoteza mali. Kupoteza mali ni kuitumia matumizi yasiyofaa, na katika matumizi yasiyofaa ni pamoja na israf, matumizi yaliyopitiliza. Katika matumizi yasiyofaa ni pamoja na kuitumia mali katika mambo ya haram. Hii ni mifano ya kuipoteza mali katika mambo ambayo Allah Azza wa Jalla hayapendi wala hajayaridhia. Lakini kadhalika tutambue kwamba si katika kupoteza mali kuitumia mali katika mambo ya kumridhisha Allah Azza wa Jalla, hata kama itakuwa ni nyingi kiasi gani. Lakini katika mambo ya haram, hata kama hiyo mali itakuwa ni kidogo, kuitumia mali katika mambo ya haram, fa innahu min idaa'atihi, hakika matumizi hayo ni katika kuipoteza mali. Zama hizi ambazo tunaishi, miongoni mwa mifano mizuri ya idha'atul mal fil muharramat ni watu kupoteza mali katika kucheza kamari, pamoja na madhara mengi yaliyopo kwenye kamari, lakini kadhalika ndani yake kuna idha'atul mal, kuipoteza mali. Wapo waliofilisika ndani ya kamari, wapo ambao mpaka hivi sasa wana mizigo ya madeni kwa sababu ya kukopa rejareja ili wakacheze kamari, lakini wengine familia zao zimetawanyika, wameingia kwenye misukosuko kwa ajili ya kucheza kamari, idha'atul mal. Na ma'al asafi shadid, mchezo wa kamari umekuwa ni mchezo ambao unashabikiwa zaidi na Waislamu kuliko wale wasiokuwa Waislamu. Wachezaji wakubwa wa kamari kwa masikitiko makubwa ni Waislamu, wamiliki wa kamari kadhalika ni Waislamu, watangazaji wa kamari ni Waislamu. Ni kama vile kamari ni jambo lililohalalishwa ndani ya Qur'an na Sunna, ili hali ni kinyume chake. Kamari ni haram kwenye kitabu cha Allah Azza wa Jalla, kamari ni haram kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika miongoni mwa matumizi ya haram ambapo mali zinapotezwa katika matumizi hayo ni baadhi ya anasa ambazo Waislamu wameziingia anasa hizo, mfano wa uvutaji wa sigara. Wanaovuta sigara wanavuta kama anasa, starehe, pamoja na kuwa sigara ni haram na madhara yake yako wazi. Leo Waislamu ndiyo idadi kubwa ambao wanakula mirungi, wala mirungi wengi ni Waislamu. Ndio maana tathmini zilikuwa zinaonyesha mwezi wa Ramadhan, Waislamu wanapokuwa katika mfungo wa mwezi huo wa Ramadhan, Uuzaji wa mirungi unazorota sana. Lakini walieleza baadhi ya wauzaji wa mirungi kwamba tunashukuru pamoja na kuwa Ramadhani tunapata hasara, lakini Idi mosi tu tunafidia hasara yote tuliyoipata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yani wale Waislamu waliojizuia kula mirungi mwezi wa Ramadhani, siku ya kwanza ya Shawwal, siku ya kwanza ya Idi, na wao wenyewe pia wanakuwa wana hasira, maana wanaikosa mirungi muda mrefu. Kwa hiyo watanunua kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana wauzaji wanasema tunafidia hasara tuliyoipata katika mwezi mzima wa Ramadhan siku ya kwanza tu ya Idi. Na sisi tunajua kwamba mirungi ni haramu, na uharamu wa mirungi upo kwa namna nyingi, ikiwa ni pamoja na hiyo israfu inayofanyika kwenye mirungi, lakini pia na madhara yaliyothibiti kwa wale ambao wanatumia mirungi. Haya ni matumizi ya haram na ni katika kuipoteza mali ulioruzukiwa na Allah Azza wa Jalla. Wa idha'at almal, na kuipoteza mali. Masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam walioruzukiwa kidogo walikitumia katika kumridhisha Allah, lakini kadhalika walioruzukiwa kingi pia walikitumia katika kumridhisha Allah Azza wa Jalla. Leo ni wachache miongoni mwetu wanaowaiga masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mali walizoruzukiwa na Allah Azza wa Jalla. Iangalie idadi ya matajiri zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alafu angalia mambo aliyoyafanya katika kuutumikia Uislamu. Kisha angalia idadi ya matajiri fi hadha zaman na zitathmini juhudi wanazozifanya katika kuinusuru dini ya Allah Azza wa Jalla. Matajiri wa zama hizo walikuwa wanahesabika ni fulan na fulan na fulan, lakini matajiri wa zama hizi inawezekana ni wengi mpaka wengine hatuwajui. Hata kwa tathmini za nchi tu, nafikiri Waislamu nao wanabeba bendera katika orodha ya matajiri. Lakini iangalie hali ya Uislamu fi hadha zaman, alafu angalia hali ya Uislamu zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Matajiri zama hizo na wale ambao Allah kawajalia wasaa walikuwa wanatumia mali zao katika yale ya kumridhisha Allah azza wa jalla, katika yale ya ibada ambayo yanawakurubisha kwa Allah azza wa jalla. Mfano mzuri ni Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, mwaka wa 9 min alhijrati an-nabawiyya. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipovitangaza vita vya Tabuk, ilikuwa ni wakati mgumu, jua kali sana, matumizi yanahitajika na si wengi ambao wana uwezo wa kuchangia ili vita hivyo vifanikiwe. Uthman ibn Affan akatupigia mfano mzuri katika kuokoa jahazi. Ni mmoja katika masahaba wanaotajwa kwamba walifanya vitu vya ajabu katika kuliandaa jeshi hilo ambalo linaitwa kwa jina la Jaishul Usra, jeshi la kipindi kigumu. Takriban masahaba 70,000 walikuwa tayari kwa ajili ya kushiriki vita hivyo, lakini masurufu ni haba, matumizi yalikuwa bado ni machache. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akawahimiza masahaba, yoyote ambaye ana chochote akitoe katika njia hii ya kheri. Akaja Uthman ibn Affan amebeba dinari 1,000 akazikabidhi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini zaidi ya hapo akajitolea farasi 50 na ngamia 250. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akaipokea sadaka ya Uthman ibn Affan, akazichukua zile dinar anaziangalia, kisha akasema, ma dharra ibn Affan ma amila ba'da al-yawm, hakika kwa khairi hii aliyoifanya Uthman ibn Affan hakuna ambacho kitamdhuru katika ubaya baada ya leo. Huyu ni peponi, pepo inamhusu. Huu ni mfano wa matumizi makubwa, maana ngamia 250 ni hela nyingi sana, farasi 50 ni hela nyingi mno, kama ambavyo dinari 1,000 ni hela nyingi. Katika matumizi yasiyokuwa ya halal, hii ni israfu iliyo wazi. Lakini madamu haya ni matumizi ya kheri, Hii ndiyo sehemu ambayo Muislamu aliyejaliwa kikubwa au kidogo anatakiwa awekeze huko. Mnatambua mashindano yaliyokuwepo baina ya Abu Bakar Siddiq na Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma. Umar ibn al-Khattab alikuwa na hamu mno ya kumshinda Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhuma katika mambo ya khairi. Ikatokea siku moja pana hitajio la Waislamu kuchangia jambo fulani, na ilikuwa ni kipindi ambacho mashaallah Umar ibn al-Khattab alikuwa na akiba ya kutosha ya pesa, dhahabu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipohamasisha kwamba jamani, toeni, aliyejaliwa atoe, akasema Umar ibn al-Khattab, kama kuna siku nitamshinda Abu Bakar Siddiq basi ni leo. Alhamdulillah, hii donation inakuja kipindi ambacho nami najiweza. Akatoka akaingia nyumbani kwake akaleta nusu ya mali alionayo, nusu ya mali alionayo, akamkabidhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume akamuuliza, mashallah, umeleta nyingi, ni kiasi gani? Akamwambia, ya Rasulullah, hii ni nusu ya mali ninayoimiliki. Bwana Mtume akaipokea. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu akakaa pembeni anamsubiri Abu Bakar Siddiq ataleta kiasi gani, maana aliamini lazima leo atamshinda. Muda si muda akaingia Abu Bakar Siddiq akakabidhi sadaka yake kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume akamuuliza, ya Aba Bakrin, hiki kiasi ulicholeta ni kiasi gani? Bimaana, je, ni robo ya mali yako au nusu ya mali yako au ni nini? Akasema, ya Rasulullah, hii ni mali yangu yote ninayoimiliki. Nyumbani hakuna nilichoachia isipokuwa nimemwacha Allah na mtume wake. Hii ni mifano ni vizuri ya kuigwa katika maisha ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye matumizi sahihi ya mali. Na matumizi haya kama tulivyotanabahisha hayaingii katika idhaatul mal. Lakini leo baadhi ya Waislamu wametahiniwa kwa riziki walizoruzukiwa na Allah azza wa jalla, wanakwenda kuzitumia fi maasiyati llah. Hadha min idhaati almal. Kwa hiyo miongoni mwa aina za kupoteza mali ni kuzitumia mali katika yale ya kumchukiza Allah azza wa jalla. Lakini kadhalika katika aina za kuipoteza mali, alisraf, ni kupitiliza katika matumizi. Na baadhi ya watu yani wakifunguliwa na wao wanafunguka kiasi ya kwamba anaweza akanunua madubwasha wala hana mahitaji nayo, kwa sababu tu ana pesa. Yani leo imekuwa ni kitu cha kawaida kuenda baadhi ya familia ukakuta watoto wamenunuliwa vimichezo michezo vya haram vimejazwa hapo nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu nyumbani pesa ipo. Na wengine hununuliwa mpaka magitaa, kwamba hili gitaa nimemnunulia mtoto wangu, angalau hata akiboweka awe anapiga gitaa. Kwa nini? Kwa sababu pesa ipo. Hadha min idaati almal. Lakini kadhalika inawezekana idaatu almal ikaingia katika mambo ya halali, na ni katika mlango wa israf. Tunamuomba Allah atulinde na atuhifadhi na atupe taufiki ya matumizi mazuri katika mali atakazo turuzuku. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah, sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundah wa hazama al-ahzaba wahdah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah, ba'athahu Allahu hadiyan wa da'iyan wa bashiran wa nadhira. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa jundihi wa hizbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumi yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ibadallah, nakuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika zawadi nzuri ambayo Muislamu anaweza kuiandaa kwa ajili ya kukutana na Allah azza wa jalla ni zawadi ya uchamungu. Watazawadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Ayuha almuslimuna ibadallah, la tatu katika yale ambayo Allah azza wa jalla hayapendi ni kathrata sual, kukithirisha maswali. Kukithirisha maswali ni mlango katika milango ya elimu, Lakini aina ya maswali ambayo hayapendwi na Allah azza wa jalla ni yale maswali yasiyo na faida, si katika dini yako wala katika dunia yako. Ni yale maswali ambayo muulizaji wakati huo inawezekana akayauliza yakaja majibu ambayo yatawatia umma katika dhiki na uzito. Katika huu ulimwengu wa sayansi na teknolojia, jinsi watu walivyokuwa na pupa ya kuyajua mambo, mara nyingine huulizia mambo ambayo hakika kuyajua kwake na kutoyajua ni sawa, na huwezekana kuto kuyajua ndiyo bora zaidi kuliko kuyajua. Katika mitandao ya kijamii mara nyingine yanatupwa maswali ya aina mbalimbali. Fimbo ya Nabiyullahi Musa ilikuwa ya mti gani? Mbwa wa Ashabul Kahfi alikuwa rangi gani? Shetani aliyekwenda kumpoteza baba yetu Adam fil janna alipitia wapi? Na maswali mfano wa maswali haya. Billahi alaik, maswali kama haya kama hujui majibu yake umepungukiwa na nini? Udhu wako unatenguka, swala yako itakuwa si sahihi. Hayana mahusiano ya mbali au ya karibu na dini ya mmoja wetu. Ukiyajua he wallah, lakini usipoyajua hayakupunguzii. Kathrata sual, wingi wa maswali ambayo Allah azza wa jalla anayachukia ni maswali ya sampuli hii. Lakini kadhalika miongoni mwa maswali ambayo yanachukiwa na Allah azza wa jalla, hayapendwi na Allah azza wa jalla, ni yale maswali unayouliza na hayakuhusu. Kumuulizia mwingine mambo ambayo hata ukijibiwa wewe hayakuhusu. Vyema ni kuyanyamazia haya maswali na ukaacha kuyaulizia. Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum, enyi mlioamini msiulize vitu ambavyo mkijibiwa majibu hayo yatawakera. Siku moja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikaa na masahaba zake, wakaanza kumuuliza baadhi ya maswali mpaka akachukia. Akaja mmoja akamuuliza, ya Rasulullah, aina abi, ewe mtume wa Allah, baba yangu yuko wapi? Yani fil jannati au fil nar, baba yangu ni wa peponi au wa motoni? Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, abi wa abuka fi nar, baba yangu na baba yako wote motoni. Masahaba wakaona Mtume akakasirika. Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu akamwambia, ya Rasulullah, yaishe. Akaanza kumplease Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa maswali yanayochukiwa na Allah azza wa jalla ni mfano wa swali aliloulizwa alimamu Malik rahimahullahu ta'ala akiwa kwenye kikao chake cha elimu. Akaingia mtu mmoja wakati wa maswali akamuuliza swali, akamwambia, ya Imam, Arrahmanu ala al-arshi istawa fa kaifa istawa? Akamwambia, tunasoma ndani ya Qur'an kwamba Allah azza wa jalla amestakiri juu ya arshi yake. Kivipi yani? Naam, alistiwa ni sifa katika sifa za Allah, lakini Allah hajatubainishia kaifa stawa. Ametueleza tu annahu ala al-arshi istawa, na hivi ndivyo zilivyo sifa za Allah azza wa jalla. Allah amejisifia kwa sifa nyingi, anasikia, anaona, ana mkono, ana muundi. Mkono wake ukoje? Laisa kamithlihi shay. Muundi wake ukoje? Laisa kamithlihi shay. Hatujui jinsi ulivyo. Amesema tu ana mkono, ukoje? Allahu a'lam. Amesema tu ana nyayo, ikoje? Allahu a'lam. Amesema tu kwamba yeye katika arshi yake amepanda au yuko juu ya arshi, kivipi? Allahu a'lam. Kwa hiyo huyu bwana anamuuliza Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, kaifa stawa arrahmanu ala al-arsh, yani huko juu ya arshi Allah yukoje yukoje? Alimamu Malik akamtazama yule bwana alafu akamuuliza, alafu akamwambia, alistiwa'u ma'lum wal kayfu majhul wasu'alu anhu bid'a. Akasema istiwa kuwa ni katika sifa za Allah ni jambo linalojulikana mpaka maana ya istiwa inajulikana. Wal kaifu, lakini namna ambavyo Allah yuko juu ya arshi yake haijulikani. Wasualu anhu bid'a, Na kuuliza swali la namna hii ni bid'a. Kisha akasema sioni kwamba huyu ni mtu wa kheri, mtoweni katika kikao changu. Kuna mambo Allah azza wa jalla ametueleza yakabaki hivyo yalivyo, kuyapekenyua undani wake kwa njia ya maswali ni maswali yanayochukiwa na Allah azza wa jalla. Mambo yaliyofichika yanayohusiana na yeye Allah azza wa jalla katika sifa zake, hakika tukomee pale ambapo Allah katubainishia, tusende zaidi ya hapo, na tukiulizia zaidi ya hapo hakika ni katika maswali ambayo hayapendwi na Allah azza wa jalla. Lakini kama maswali yatakuwa ni ya kielimu, ni maswali ya kujifunza, hakika ni vitu vinavyopendeza. Na baadhi ya masahaba wameipata elimu kubwa kwa njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na njia ya maswali. Mfano wa hao ni Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, kana lahu lisanan saula, alikuwa na ulimi ambao ni mwingi wa kuuliza ulimi wake. Ndio maana Allah akamfungulia katika milango ya elimu, pamoja na mengi aliyokuwa nayo, lakini alikuwa anapenda kadhalika kuuliza. Kwa hiyo maswali yalikiwa ni maswali ya kielimu yanayojenga, yanayokuza maarifa, hakika kuuliza maswali ya sampuli hiyo inapendeza. Lakini maswali ya kuchalenjiana, maswali ambayo yamefichika elimu yake na maarifa yake, maswali ya kuchukiza na mfano wake, ni maswali ambayo yanachukiwa na Allah azza wa jalla. Haya ni mambo matatu kati ya mengi yanayochukiwa na Allah azza wa jalla. Ni wajibu wa Muislam kuyaepuka. Jambo la kwanza kama ilivyokuja katika hadith, alqil walqal, pamesemwa fulani kasema, nimesikia, inasemekana, umbea ni jambo ambalo linachukiwa. Idhaat almal, kuipoteza mali kwa kuitumia katika ya haram au kutumia matumizi ya israf. Wa kathrata sual, na kukithirisha maswali yasiyotija, yasiyojenga, yasiyo elimu wala maarifa. Tunamwomba Allah azza wa jalla aturudishe katika haki kwa namna nzuri, atuonyeshe haki na atupe taufiki ya kuifuata, atuonyeshe batil na atupe taufiki ya kuiepuka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.